Ili uwe wa kwanza kupata taarifa na trending zote, bonyeza sasa neno subscribe na kisha alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini. Kufuatia kumalizika kwa mkataba wa James Akaminko ndani ya klabu ya Azam Football Club mara baada ya Akaminko kuwa ameweza kukamilisha kuitumikia Azam Football Club takriban kwa misimu minne mfululizo ama misimu minne mtawalia. Sasa tayari klabu ya Yanga kupitia afisa habari wa klabu hiyo, afisa habari na msemaji wa klabu ya Yanga Bwana Ali Kamwe, wameweza kuthibitisha kwamba deal is done kati ya Yanga pamoja na James Akaminko, na tayari sasa mpaka sasa hivi kilichobaki tu ni kutangazwa kwa Akaminko ndani ya viunga vya Jangwani kwa maana Young Africans. Sasa haya ameweza kuyathibitisha Bwana Ali Kamwe na ametamba na kushangilia kwamba wapo waliokuwa wakimnyemelea pamoja na kumnyatia sana kiungo huyu mkali kabisa wa ulinzi, kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji Bwana Akaminko, kwamba wapo ambao walikuwa wanamendea licha ya kwamba tayari Yanga ilikuwa imekwisha kuonesha nia ya kumsajili hata kabla ya msimu huu, kwa maana ya msimu jana pamoja na msimu juzi, lakini wamefanikiwa kumnasa Akaminko mara baada ya kuwa amemaliza mkataba wake. Walisema hapo mwanzo, hapo awali waliwahi kupeleka ofa mezani mara baada ya wao kuwa wameweza kuachana na bwana yule aliyekuwa kiungo wao mkabaji Bwana Khalid Aucho, lakini baada ya kuwa wameachana naye walijihakikishia kwamba watampata Akaminko kipindi kile cha msimu uliopita, lakini haikuwa rahisi kutokana na vile ambavyo Azam Football Club walitia ngumu, na Akaminko naye akawa na subira akasema, ngoja tu nimalize mkataba wangu kisha nitafanya maamuzi yangu mwenyewe. Sasa hiko ndicho ambacho ameweza kukisema Bwana Ali Kamwe ya kwamba tayari deal is done kati ya Yanga pamoja na James Akaminko, na tayari mpaka sasa hivi tayari Akaminko yupo katika viunga vya Jangwani na huenda tutarajie kumuona katika pre-season akipashapasha na kuimarisha misuli pale katika viwanja vya Young African. Hivyo tutegemee makubwa, na huenda pia hii ni silaha ambayo tayari Yanga wanaanza kujipanga nayo mdogo mdogo kuelekea kabla dirisha hili la usajili halijaweza kufungwa, na huenda wakafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa kimashindano kwa maana ya kugombania ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup, bila kusahau mashindano makubwa kabisa ya Afrika, CAF Champions League. Sasa hiyo ndio habari ambayo ni exclusive kabisa ambayo nimekusogezea leo hii, lakini pia kwa habari zingine kadha wa kadha basi isogelee Bongo Jambo Online, lakini pia tisha zaidi kwa kusubscribe pamoja na kubofya alama ya kengele ili usipitwe na notification yoyote hapa hapa Bongo Jambo Online.